Hazai. Na kwa sababu hiyo navunja ndoa. Ndoa haivunjwi kwa sababu hiyo. Jambo la pili muhimu, nisikilize. Jambo la pili muhimu, la tatu muhimu kwenye hii sababu. Lakini pia usiende kwenye ndoa kwa ajili ya tendo, ila ndani ya ndoa kuna tendo. Mfano, hapa kunaitwa Nyarugusu, eh? Ukiwa unataka utoke Nyarugusu uende Mwanza, si kuna mabasi hapa mnapandaga, eh? Hivi ukipanda kwenye basi la kwenda Mwanza, kwa bahati mbaya ndani ya basi ukakuta hakuna siti hata hii, ukisimama mule ndani ya basi alifiki Mwanza? Alifiki? Ila shida tu hamna nini. Kwa hiyo utakubaliana na mimi, kiti kiwepo kisiwepo, Mwanza tunafika. Nisikilize vizuri. Tendo la ndoa kwenye ndoa ni sawa na kiti. Narudia, tendo la ndoa kwenye ndoa ni sawa na kiti. Hatulipii basi ili tukakae, tunalipia basi ili twende wapi? Lakini kwenye safari ya kwenda huko kwenye basi wametuwekea na nini? Ndiyo maana ya tendo la ndoa. Kwa hiyo siendi kuoa kwa ajili ya tendo, Ila nikioa automatically ndani ya ndoa lipo nini? Tendo. Na nikasema wale ambao hamjaolewa wala kuoa, ukimwona mwanaume anakwambia hivi, nimechoka kukaa mwenyewe, sasa umefika wakati nataka nioe ili niishinde hii dhambi, kimbia. Binti yangu nisikilize mimi baba yako, nakwambia hivi, mwanaume akikwambia hivyo fanya nini? Maana yake ni nini? Alikuwa hilo tendo analifanya, ila sasa akachoka kulifanya kwa vificho. Sasa anataka akuoe wewe ili asiwe na kificho. Lakini madhara ni haya: kama ulizoea kula ugali, maharage na mchicha, kabla hujaoa umeshakutana na mabinti zaidi ya wanne. Maana yake umekula ugali, mchicha, matembele na dagaa, zote umekula mtu huyu, na umekula kwenye nini? Lakini sasa ukisema hivi, nimechoka, nataka niache dhambi, unaingia kwenye ndoa ambaye kila siku ni ugali na nini? Utaweza? Ukipiga ugali na maharage siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, utakumbuka dagaa. Kwamba da, mwanangu kuna dagaa wale wakaangwe, wapigwe na pilipili kwa mbali, wahekwe na yuko. Huyu maharage ni mke wangu yuko nyumbani, leo naenda tu kuonja nini? Na ndio maana sasa ndoa nyingi zina shida kwenye masuala ya uaminifu. Ni kwa sababu watu hawakuelewa tangu wakiwa vijana. Kabla mtu hajaingia kwenye ndoa hakujua kabla kwamba tendo la ndoa linafanyika kwenye ndoa ili tupate watoto. Kwa mantiki hiyo sasa hivi siruhusiwi kulifanya. Lakini angalia, kwa sababu kijana hajui hicho kitu, yeye sasa hivi kabla hajaingia kwenye ndoa ameshaanza kufanyaje? Kulifanya. Na kwa sababu hiyo amekutana na watu tofauti tofauti. Sasa anapoingia ndani ya ndoa anapaswa akutane na mtu hapo. Sasa haiwezekani. Kinachotokea, anaanza kutokuwa mwaminifu kwenye ndoa, anaanza kutoka, baadaye utakuta kazaa mtoto mwingine. Kumbe kosa sio ndoa. Somo langu linalofuata, ndoa iheshimiwe na watu wote, lakini sio watu waheshimiwe, ila ndoa ndio ifanye nini? Hilo ni somo la kesho, Mungu akitujalia. Kuna tofauti kati ya ndoa na wanandoa wawili. Mtu anayeheshimu ndoa haanzi kuiheshimu akiwa ndani ya ndoa, anaiheshimu kabla hajaingia ndani ya nini? Anaheshimuji? Tendo la ndoa linafanyika kwenye ndoa. Kwa mantiki hiyo halifanyi mpaka aingie kwenye nini? Tayari kaiheshimu nini? Lakini ukiwa hauiheshimu ndoa, unaanza kuiheshimu kabla haujaingia kwenye ndoa. Na usipoiheshimu ndoa kabla ya kuingia kwenye ndoa, kwa mantiki hiyo hata ukiingia ndani ya ndoa bado wewe utakuwa una nini? Sasa wale mliooa na kuolewa, hebu mnipungie mkono. Haya maswali jibu kimoyomoyo.
Naanza kuuliza maswali. Chukua peni na karatasi, jibu kimoyomoyo au jibu usiandike asije mwingine akaona. Eti kabla hujaoa ulikuwa unaiheshimu ndoa? Haujawahi kuimba wewe kabla ya kusajiliwa kuwa mwanakwaya? Maana kuna watu hawajasajiliwa tayari ukiwakiwa bafuni wanaoga unasikia piga panana yama. Ukimfuata ukamuuliza umesajiliwa? Bado. Unaimbia kwaya gani? Bado. Sasa unaimba nini? Wanandoa wengi sana leo, niwaambie kwa tathmini chache na uelewa mdogo nilionao, ni ndoa chache sana leo ambao wanakutana watu wawili ambao hawajawahi kuimba mpaka wamesajiliwa. Shida kubwa tulizonazo leo kwenye tendo la ndoa, wanakutana makonki walioanza kuimba kabla hawajafanya nini? Alafu ulipokuwa wa ajabu, balaa mnatuletea wakina nani? Sasa mimi niwaombe mshindwe katika jina la nani? Na mwanze upya pamoja na nani? Mungu awabariki.